Na mtazamaji, ni hafla ya dua ambayo ilikuwa ikifanyika makao makuu ya klabu ya Yanga hapa mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni dua ya kumwombea Haji Sunday Manara baada tu ya kumaliza tuseme adhabu ambayo alikuwa amepewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Basi baada tu ya kumalizika kwa hukumu yake, leo hii amefanikiwa kufika hapa makao makuu, lakini hakufika peke yake, ameambatana na familia yake, kwa maana ya kwamba kwa wazee wake. Lakini tuko na mzee Kitwana Kasim Manara. Ni kwa wanaofahamu historia ya mpira, basi kwa sababu tuko naye yeye atatuambia, kwa vijana ambao hawafahamu basi atatukumbusha kidogo. Mzee, kwanza nikutakie heshima yako. Na vipi kwanza hali yako?
Hali yangu niko fiti tu kwa sababu mimi wakati nacheza mpira nilikuwa na akili kichwani mwangu. Najua kuna siku moja natembea mpaka Kenya wapi wapi. Ila mimi nadhani siwezi kuacha mpira na siwezi kuacha Yanga. Endelea.
Sawa, asante. Sawa, niko na mzee Manara. Tunazungumza naye hapa mawili matatu baada tu ya dua kumalizika. Mzee, vipi hali yako?
Salama, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naam, kwanza wewe ndiye mzazi wa Haji Manara. Alikuwa na adhabu ambayo ilikuwa inafahamika kwamba adhabu ya kutumikia kifungo ambacho alikuwa amepewa na shirikisho la mpira. Lakini kama baba, baada ya hukumu hiyo sasa kumalizika muda wake, tunazungumza kwa sasa kwamba anaruhusiwa kuendelea na shughuli za kimpira. Wewe kama mzazi una lipi la kuambia Watanzania kwa Haji Manara?
Kwanza labda nikuweke sawa, mimi kweli ndio nilomzaa Haji, lakini leo hii hapa kama ulivyoona hawa wazee wote hawa Haji amezaliwa nao, amekuwa nao wote hao wanamjua Haji toka bado anatembea mitaa Jangwani hapa. Sasa hao wote umesikia furaha yao na namna gani wamemwombea dua, namna gani wanamtakia kila kheri. Nami hali kadhalika ni mmoja katika wazee hao, kwa hiyo tumemwombea dua mtu wetu aende mbele zaidi. Ni furaha kubwa na tunatarajia atafanya mambo mengi katika klabu yetu ya Yanga Afrika.
Sawa, hilo umelizungumza, lakini hebu tuzungumze hili lingine ambalo ni kama sherehe sasa kwa mashabiki wa Yanga baada ya wao kuona uzi ama jezi watakayoitumia kwenye mashindano ya msimu ujao. Tunazungumzia mashindano ya NBC ya Tanzania ya NBC Premier, lakini pia tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Jezi ya Yanga kwa namna ulivyotazama.
Yanga wana furaha sio kwenye jezi peke yake, wana furaha katika utaratibu wa uongozi ambao umefanikisha mambo mengi. Ndio hiyo furaha ya Yanga ilipo. Wamefika mahala wameiona klabu yao imetoka level ya chini imekuja level ya juu. Mipango ya Yanga siku zote imekuwa na uhakika, mipango ya Yanga haiwafedheheshi, mipango ya Yanga imekuwa na matumaini mengi sana kuhusu wachezaji. Kama unavyoona wachezaji wengi wanataka kuigombania kucheza Yanga. Kama unavyoona kama sasa hivi Yanga inatangazwa Afrika Mashariki na ya Kati kwa nguvu zote, na mpaka Afrika sasa hivi wanaitambua Yanga. Kwa hiyo wazee wote wao katika furaha, sio kwa sababu ya jezi peke yake, ni kwa sababu mipango yote ya Yanga ina uhakika tofauti na timu zinginezo.
Sawa, mi naomba wakumbushe vijana lakini na Watanzania kwa ujumla, umeambatana na Kitwana Manara, mmoja kati ya wachezaji wa zamani ambao wana historia kubwa sana. Labda kwa kumkumbusha tu mtazamaji, lakini pia na mtu ambaye hafahamu vizuri historia ya huyu mzee.
Kitwana Manara ni kaka yangu. Kitwana Manara ni mchezaji ambaye amewahi kuchezea nafasi mbili Tofauti katika timu ya taifa Tanzania. Akiwa mwaka 1960 amekuwa goalkeeper wa kutegemewa Afrika Mashariki na Kenya, Uganda, Tanzania. Mpaka mnamo miaka ya 67 kama sikosei, alibadilika kutoka goalkeeper akaja kuwa mchezaji wa mbele namba 9, na amekuwa vile vile ni namba 9 hodari sana Afrika Mashariki. Huyu bwana kwa kweli ametumikia sana taifa hilo, jambo ambalo linastahili kukumbukwa kama wachezaji wa timu ya taifa kama Kitwana wameitumikia sana nchi hii, lakini leo rekodi zao hazipo, viongozi waliokuwa madarakani sasa hivi hawawajui. Kwa hiyo hii kidogo inarudisha maendeleo ya mpira katika nchi yetu, kwa sababu Kitwana kama Kitwana kuna wakati ataondoka, lakini je, hawa vijana wadogo si watamuona Kitwana kama bwana aliwahi kucheza vizuri goalkeeper, aliwahi kucheza timu ya taifa? Sasa utawakatisha tamaa, kwa sababu hawa ni tofauti na nchi zingine. Hawa watu kama hawathaminiwi wala hawaulizwi wala uwezo wao na ujuzi wao waliofanya watu hawauoni kama ungesaidia taifa hili. Haya ndio matatizo ambayo tulikuwa nayo makubwa katika nchi yetu katika nafasi ya uongozi wa mpira.
Sawa bwana, mimi niko mtazamaji, mimi niko nao wazee wetu wawili hawa.
Huyu anasahau sahau.
Niko nao wazee wetu wawili hawa, ni Mzee Sunday Manara kompyuta, lakini na Kitwana Manara Popat kwa wanaofahamu historia. Huyu mzee bwana, mzee Kitwana Manara ana historia ya kuanza kuwa golikipa kabla ya kuhamia kuwa forward namba 9 ambaye alifanya makubwa kwelikweli kwenye mpira wetu. Lakini huyu ni mzee Sunday Manara kompyuta, baba yake na Haji Manara ambao tulikuwa nao hapa kwenye hafla ya dua ambayo ilikuwa imeandaliwa muda mfupi na sasa imemalizika. Sisi tulikuwepo hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote ambazo zilikuwepo hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Mimi naitwa Rashid Kasim, asante sana kwa kututazama. Kama jinsi ambavyo nimekukumbusha kwamba hawa ni wazee ambao wana historia kubwa sana kwenye mpira wa Kitanzania. Tunakumbuka miaka zamani kulikuwa kuna wimbo ule wa Sunday na mpira, Sunday na mpira. Basi ndiye mzee wetu mzee Sunday Manara. Yeye alikuwa anaitwa kompyuta. Lakini kuna Kitwana Manara ambaye historia inamuonyesha alianza kuwa golikipa, lakini baadaye akaja kuwa mshambuliaji kwa maana ya namba 9, ambapo tunaelezwa amefunga magoli mengi. Huenda kama rekodi zingekuwa zipo sawa, hakuna ambaye angefikia rekodi yake ya magoli ambayo alikuwa amefunga. Mzee Sunday, kama utakuwa na chochote ambacho mimi nimekisahau kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa mpira kwa ujumla, wa mpira wote wa Tanzania, kwa kumalizia.
Mimi naloliomba katika Tanzania, tukumbuke sasa hivi kuwepo kwa Yanga na Simba katika ushindani mkubwa umetupelekea mpaka nchi yetu imepata umaarufu wa mpira katika bara la Afrika. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba mpira sio uadui, mpira ni ushindani. Sisi wote Yanga na Simba ni kitu kimoja, tunashindana, tunafanya na dhihaka, tunacheka, lakini mwisho tukumbuke tuna jukumu la kusaidia nchi yetu katika kuondolea na kuzidishia umaarufu. Leo hii kuwepo kwa Yanga na Simba Afrika Mashariki, zamani tulikuwa Kenya wanatufunga, Uganda wanatushinda, lakini sasa hivi kuwepo Yanga na Simba hamna hata nchi moja Afrika Mashariki na Kati ambayo hatuwezi kuifunga Yanga na Simba. Kwa hiyo ushindani wetu kwa wale ambao wageni wanaokuja katika ushindani huu waelewe sisi ni ndugu, sio maadui, na hilo ndio la kulizingatia sana. Asante.
Sawa sawa.